Ya kuwasili kwa mgeni rasmi wa shughuli yetu hii, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Damas Ndumbaro. Lakini kabla ya kwenda kuanza shughuli yetu, tutambue baadhi ya wao tuko nao ukumbini hapa hii leo, na baada hapo tutakwenda kuangalia kiundani kabisa nini ambacho kimetuleta hapa hii leo, ama nini kinahusu Simba Sports Club pamoja na Vodacom. Nichukue nafasi hii tena kumkaribisha mgeni rasmi Dr. Ndumbaro. Karibu Simba, karibu Vodacom. Lakini nipende kutambua uwepo wa katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, dada yangu Bi Neema Msita. Tunaye wote wakiwakilisha wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Lakini vile vile katika shughuli hii, kutokana na umuhimu wake, tunaye muuzaji na msambazaji wa vifaa vya Simba Sports Club, Sunderland the Only One. Tuko naye hapa ukumbini kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hili baina ya Simba na Vodacom. Lakini vile vile tunaye mwenyeji wetu, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, ndugu Imani Kajuna, ambaye yeye ndiye ambaye ametualika hapa hii leo. Yapo makundi mengi ya wanasimba kutoka sehemu mbalimbali ambao tumewaalika hapa kuja kushuhudia ukubwa na umuhimu wa tukio hili. Kwa wingi wao itakuwa ni ngumu kutaja mmoja. Tumezitambulisha wiki hii. Mashine moja ni SGR. Niliwaambia kuna mtu anakimbia kama treni ya umeme. Huyo mtu tuko naye hapa, anaitwa Joshua Mutale. Huyo mtu ana hatari vibaya mno, nitawaeleza sifa zake baadaye. Wanasimba wamenikataza nisisifie watu na inanikaba, kwa nasema tu kwa ufupi, hiyo mashine na balaa vibaya vibaya. Lakini tunaye vile vile MVP wa ligi ya Ivory Coast, Bwana Jean Charles Ahoua. Hiyo ndio mashine ya balaa vibaya mno. Nikuhakikishie tu Dr. Ndumbaro, umekuwa kwenye mpira muda mrefu, lakini hujawahi kuona mchezaji kama Bwana Ahoua. Utamuona Simba Day. Ndugu zanguni, karibuni sana. Leo ni siku muhimu mno baina ya Simba Sports Club na Vodacom Tanzania. Kwa wale ambao tuko kwenye muda mrefu kwenye mpira wa miguu, tunafahamu mchango wa Vodacom kwenye sekta hii ya michezo, especially sekta ya mpira wa miguu. Leo hii tunajivunia Tanzania, ligi yetu kushika namba 5 barani Afrika, lakini ligi hii imefika hapa kwa kutumia mgongo wa Vodacom. Kwa wale ambao wanakumbuka, tulianza kuwavaa hapa kifuani, baadaye wakahamia mabegani na hatimaye ligi ya Tanzania hivi sasa inatamkwa vizuri, inazungumzika vizuri kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Vodacom walijitolea, waliwekeza na hatimaye ligi imefika hapa hivi sasa, na leo wanakwenda kuchukua milestone nyingine kwenda kuungana na brand kubwa Afrika, Simba Sports Club, kutengeneza partnership yenye faida kwa pande zote mbili. Tuwapigie makofi mengi Vodacom. Wakati wanadhamini ligi ya Tanzania haikuwa inaoneshwa.
Kwa hiyo walifahamu kwamba hata mileage yao ingekuwa ni ndogo na hata wingi wa vyombo vya habari haukuwa kama huu, lakini kwa kufahamu ya kwamba wana wajibu wa kusaidia mpira wa Tanzania, wakaamua kuwekeza fedha kama mdhamini mkuu na imelipa. Hivi sasa ligi ya Tanzania, mpira wa Tanzania umekuwa na heshima kubwa. Kama si Vodacom kujivisha mabomu nyakati hizo, leo hii mpira wa Tanzania ungekuwa gizani, hakuna mtu ambaye angeuzungumzia wala kutamani wala kupata mashine kama Jean Ahoua ingekuwa ni ngumu kweli kweli, lakini kwa juhudi za Vodacom kwa kipindi hiko, na hatimaye mpira wa Tanzania umesimama na leo tunajivunia. Hongera sana Vodacom. Leo tunakwenda kutangaza partnership, ushirikiano baina ya wekundu wawili kwa maana ya Vodacom pamoja na Simba Sports Club. Sasa kufahamu kiundani ni ushirikiano wa aina gani ama ni ushirikiano katika maeneo gani, nichukue nafasi hii kumkaribisha Bi Grace Chambua, mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka Vodacom, aje atueleze in details nini kipo kati ya Simba Sports Club na Vodacom Tanzania. Karibu sana.